Hello guys, hello everyone, it's me Lastborn again. Thank you so much guys for those who are coming back to watch my videos. Thank you so much, nawapenda sana. For the returning subscribers, feel much welcome. And if you know that you have not yet subscribed to my YouTube channel, or maybe this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing so that anytime we upload a video, you will be able to be notified guys, and nawapenda sana. And so guys, I think kila mtu ama mtu yoyote mwenye ameweza kuwatch video ya huyo dem, the Masai girl, the video was so emotional. I know that many people shed their tears sababu hiyo video ilikuwa inaumiza, maneno ya yule msichana ilikuwa inaumiza. And I know ladies, mumeweza kusoma kitu kutoka hapo, mumeweza kuelewa one two kutoka hapo, na yule mtu mwenye hajaelewa ama hajasoma kitu, tuko hapa tuweze kumuelimisha na tuweze pia kumfungua macho, sababu huyo msichana ni mtu mwenye anaonekana yes, amego through a lot, na a lot yake ilianzia tuseme pale kwa ndoa. Na niko hapa nikuambie, kama umeweza kuwatch hiyo video na ukakuwa you are in a toxic marriage, usingoje mpaka ile time utakuwa kiwete, sababu hata ukikuwa kiwete au watoto watakuhitaji, utahitajika uende ukatafutie wale watoto. Some people are in a very hard life, sababu nikiangalia msichana kama huyu aliolewa na sababu ana wazazi, ana watu wao, hana mtu mwenye anaweza muulizia. The husband decided to take advantage of that. The husband decided kumzalisha, kumwachia watoto na kumtendea chenye alikuwa anamtendea, sababu alijua hakuna familia, at the end of the day hakuna familia itakuja kumlaumu, hakuna familia itakuja kumwambia tungetaka ulipe msichana wetu, ni yeye tu na watoto wake. So that why the husband took that advantage ya kumchapa mpaka anamuachia kilema. So wenye tumesoma, if you know that you are in a toxic marriage, don't wait until it happen to you. Najua wetu wengi wanakosanga kutoka kwa ndoa ambayo iko toxic sababu ya kuanza kujiuliza, what will the society say about me? What will other people say about me? Don't mind about what people are going to say, but mind about your life and those kids. Watu wengi wanaulizanga, sasa nikitoka kutafanyika aje? Na after kutoka kwa ndoa, wasichana wengi ama a lot of single mothers wanapewa majina. Unakuta mtu ameambiwa ni malaya, unakuta mtu ameambiwa alitoka sababu yeye ndiye alikuwa mkatili, yeye ndiye alikuwa mbaya, lakini sio hivyo. Kuna watu wengi sana ujaribu kuvumilia, lakini unakuta imeshindikana. Na kuna mambo mingi sana nayo inafanyikianga single mothers. Mtu akijaribu kutafutia watoto wake maisha mazuri, mtu akijaribu kutafutia watoto wake the daily bread. Sababu when I look at this lady, she was kidnapped akitafutia watoto wake chakula, akitafutia watoto wake the daily bread. Then she was kidnapped. Alidanganyiliwa aende anunuliwe chakula akipewa job. And because alikuwa mtu desperate, let me use that word, alikuwa desperate on side of job. She decided to follow the man knowing that Mungu amefungua njia na atapata ile kazi, lakini ikaenda ikamgeuka kukakuwa sio hivyo. And maybe kuna mtu anaweza mjudge amwambie ulikuwa kwa umalaya, which is very wrong. Those are the names which are given to the single mothers, I know. And so guys, kuna mambo ingine nayo inafanyikanga ndio Mungu na yeye ajitukuze. Na kuna mtu akikuja kubarikiwa ama akikuja kufunguliwa mlango fulani ya baraka, you have to pass through hardship. Ni lazima upitie katika moto. The reason as to why I'm saying this, Huyu msichana alikidnapiwa, na after kukidnapiwa hope yake ilifika mwisho, sababu ana mtu wa kumuulizia. So pale ilikuwa maisha yangu imefika mwisho, sijui watoto wangu wako na nani, you see those kind of thought. But bila kujua that kama angekidnapiwa, Senior Dave hangempata. Angempata akiwa kwenye alikuwa anatesekea kwa nyumba yake, hangempata. So God had to use that way, akidnapiwe na wawekwe pamoja na huyu msichana. And even the reason as to why msichana wa Senior Dave alikidnapiwa, alikuwa anaendea huyu msichana, alikuwa anakidnapiwa ndio siku moja Senior Dave akuje kupatana na huyu msichana amsaidie. Are you getting me, guys? Ways of God ni njia hatuwezi elewa. Ni njia hatuwezi elewa. Labda bwanake alimtupa akafikiria huyu atateseka milele, lakini nao Mungu ametengeneza njia. This is another new beginning of that lady, sababu watu wamejitolea sana kuchangia huyo dem. So at least she has a new beginning yenye atakuwa anasema nilipitia hivi mpaka nikafika mahali fulani nikasaidiwa na mtu fulani. You see? So wakati unapitia mangumu, don't question God. Keep moving. Keep moving until you reach to number 10. Sababu maybe you tried number 1, you failed in number 1, number 2, number 3, to number 9 the same. But number 10 ndio Mungu alikuwa kuja kufungulia njia. Like this lady hakuwa anajua, hata akiwa pale alikuwa amefika mwisho. Hakuwa anajua kama kuna kisima inaweza chimbuliwa akiwa pale na apate maji. In a desert, Mungu anachimbuanga kisima. In a desert, Mungu anatumanga ndege zikuletee chakula. I think you understand what I'm trying to say, my people. So guys, we never lose hope. Na yule mwenye alimtupa, saini kumuona atamuona aking'aa. Na tunajua sababu ni mtu amepitia mengi. Hata waste hiyo pesa, atafanya bidii mpaka ile pesa iweze kutoa kitu ingine mzuri. So guys, mimi nawapenda sana, napenda kazi yenu, napenda venye mnanisupport. We meet to the next video. I love you guys. Bye.